Nyeri, tuelekee pwani ambapo watu watatu wanauguza majeraha baada ya kuvamiwa na genge la vijana mtaani Kadongo Mshomoroni, kaunti ya Mombasa. Genge la vijana hao waliojihami kwa mapanga linadaiwa kuvamia maduka manne kabla ya maafisa wa polisi kufika katika eneo la tukio. Francis Mtalaki anaarifu, huku wakazi wakitaka suluhu ya kudumu kwa usalama duni eneo bunge la Kisauni.
Maduka haya manne kando ya barabara Kadongo Mshomoroni, kaunti ya Mombasa, yanasemekana kuvamiwa na mali kuporwa. Mmiliki wa bucha hii anasema aliponea, ila mama aliyekuwa akiuza uji hakusazwa.
Vijana zaidi ya 10 na mapanga, kila mmoja na panga yake, lakini wamejifunga maninja, hawaonekani sura, waligawanyika. Hapa kwangu kuliingia watu watatu. Sasa kufika hapa walikuwa wametarget mimi kwa sababu wanajua pesa niko na. Sasa uzuri pesa yangu mimi nakaa nayo kwa mfuko. Sasa kuingia hapo wakagonga ile nini na panga, wakasema tuachie pesa. Sasa mimi uzuri huo mlango ulikuwa nimeacha wazi, mlango wa nyuma. Nikafungua mlango, nikatoka na nikafunga. Sasa kulikuwa na mama mwingine anakunywa uji hapa, huwa jioni jioni kuna uji hapa. Akaingia hapa kwa sababu ya kujificha, akapatikana hapo ndani.
Na bahati mzuri jana polisi walikuwa patrol, kwa hivyo haikuchukua hata dakika 5. Polisi walipiga hapa na vile watu walijazana wakapiga risasi juu, na ile risasi walipopiga ni kama watu walitawanyika.
Wakazi wanadai vijana hao walikuwa wamejihami na mapanga, walitorokea mojawapo ya vichochoro vilivyoko hapa baada ya polisi kufika na kutuliza hali. Kamanda wa polisi Kisauni Joseph Mutungi akisema kuwa operesheni inaendelea kuwasaka wahusika.
Vijana wanashikwa hapa wabaya, baba zao ndio wazee wa mitaa na wenye miji, wanatolewa baada ya siku za kuhesabu.
Ni vijana kwa hiyo area na tuko na habari, so zingine siwezi sema sababu ya uchunguzi. Tunaendelea na very soon they will be arraigned in court.
Maafisa wa polisi vilevile wametaka wakazi kushirikiana nao ili kuhakikisha wahalifu wamefurushwa huku operesheni ikiendelea.
Lakini mnaelewa koti, sisi polisi tukifikisha kotini, ushahidi ndio shida. Inafika mahali unakuta mashahidi wanajitoa, wanasema wanaongopa, lakini we are handling all information, we handle with a total confidentiality. So wananchi waelezwe ya kwamba wakiwa kuna habari yoyote wakuje kwetu.
Wakazi wanadai kwamba hili sio tukio la kwanza na vijana hao wanafahamika katika mtaa huu wa Kadongo, ila wanahofu kutoa habari kutokana na kwamba huenda vijana hawa wakawavamia. Francis Mtalaki,